Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa lako la Umoja Church lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tuna kipindi maalum cha maswali na majibu, kipindi ambacho kinachukua muda wa dakika 90. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa kibali kuwa hewani kwa miaka hii yote, kama miaka 11 tunaelekea sasa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na basi bila kupoteza muda, ningemwomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe utaratibu wetu wa vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana Priska kwa ukaribisho, na niwashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinacholetwa kwako kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Mtumishi ameshaingia, tunamshukuru Mungu katika hicho, lakini kabla sijamkaribisha basi naomba uchukue nafasi hii kuwa shemasi, karibisha wengine watatu popote palipo duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study cha makanisa ya Umoja kipo hewani. Na unaweza kuambia vile vile kwamba kwa siku ya leo tuko na mchungaji John Kapipi. Somo ni jipya hili, mmeweza kuona katika flyer. Itambue na kuheshimu nafasi ya kuhani. Itambue na kuheshimu nafasi ya kuhani. Itategemea kuwa na series ya part 2. Itatufungulia mwezi wa mwisho kwa mwaka huu wa 2023, mwezi huu wa Disemba. Basi bila kupoteza muda, naomba nichukue nafasi kumkaribisha mara moja kwa moja. Huyu ni mtumishi ambaye si mgeni tena katika madhabahu yetu haya Umoja Church. Tumeshakuwa naye katika vipindi hivi vya Bible Study, tumekuwa naye katika kipindi kama mwalimu, tumekuwa katika kipindi kama mchangiaji ama mjibu ama muuliza maswali. Kwa hiyo wengi wengi kabisa tunamfahamu na tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwandaa na kumweka tayari kutufundisha katika kipindi hiki cha Bible Study. Kama nilivyosema, sehemu ya kwanza ya somo hili jipya la itambue na kuheshimu nafasi ya kuhani. Nitamkaribisha, atafungua kipindi kwa sala na ataingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi, tunamshukuru Mungu, Mungu aweza kuamsha kwa wakati na nafasi, na tuko pamoja nawe. Karibu tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study ya Kanisa la Umoja. Karibu sana.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jerry, asante kwa wote ambao wamekwisha kuingia. Naomba niwasalimie wote kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Basi bila kupoteza muda, wacha niombe alafu tuweze kuendelea na somo letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa sababu mipango yako imekamilika na wewe ni Mungu mwenye mipango iliyokamilika. Unaolipanga wewe linakuwa, unaolikusudia wewe linakuwa, unaolisema wewe linakuwa. Yote yanayofanyika yako chini ya uangalizi wako. Ni wewe uliyeshika remote ya maisha yetu na shughuli zetu zote. Nakushukuru sana, ulijua ya kwamba Alhamisi hii na Alhamisi inayokuja nitakuwa mtumishi wako ili nikutumikie katika kipindi hiki cha Bible Study kwa majuma haya mawili, nami nikutukuze kwa ajili ya somo ambalo umekwisha kulileta tayari, liko mezani. Asante kwa ajili ya wasikilizaji ambao wako tayari kula. Naomba Mungu wa mbinguni ukafanye jambo jipya katikati yetu, ili kwamba somo hili likatuponye, likatusaidie, lifungue milango ya baraka kwetu, litupe kutambua na litupe kujua jinsi gani ya kufanya na kuenenda na kuishi katika hii dunia ambayo umetupa kabla tujamaliza safari yetu. Nakushukuru kwa ajili ya yote. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu, asante kwa kuwa uko tayari kutufundisha na kutuelekeza, na yote naweka mikononi mwako. Zaidi sana na kwenda kinyume na zile roho za upinzani, ile elimu iliyo kinyume na elimu yako, ambayo hupenda kuinuka kinyume na elimu yako, kuleta mambo ambayo si sawa, inyamanze kimya katika jina la Yesu. Badala yake wewe uchukue nafasi ufanye yaliyo mapenzi yako kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Basi nichukue nafasi hii Niweze kuja moja kwa moja kwenye somo letu ambalo tumekwisha kupata wote, tumetambua somo linasemaje, ya kwamba itambue na kuiheshimu nafasi ya kuhani. Roho Mtakatifu ameweza kuniongoza kuweza kulileta somo hili leo katika kipindi cha Bible Study ili tuweze kujua na wakati mwingine tuweze kusaidiwa katika maisha yetu, kwa sababu katika safari yetu ya imani au safari ya maisha katika imani hii tulio nayo, tulio wengi tumekuwa tukipata wakati mgumu sana wa maisha yetu kwa sababu ya kutokuitambua na kuheshimu nafasi ya kuhani. Tumekuwa tukifanya makosa, wakati mwingine tukijikwaa mara nyingi sana kwa ajili ya nafasi hii ya kuhani, kwa sababu Mungu amewaweka hawa watu katikati yetu, hawa makuhani hawa, na wako kila upande na kila sehemu. Lakini mara nyingi sana kuna hali fulani ambayo tumekuwa tukifanya makosa na yale makosa yametugharimu, lakini kama hatujapata mtu wa kutuelekeza na kutufundisha, tumekuwa hatuelewi kwamba kuna baadhi ya mambo magumu tunakutana nayo katika maisha yetu kwa sababu tu ya kitu fulani ambacho nilikifanya kwa kuhani au ulikifanya kwa kuhani, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa sababu hawa ni watu ambao wameitwa na Mungu, wameitwa na Mungu mwenyewe, lakini wakiwa wana umbo la kibinadamu kama ambavyo wengine tulivyo. Yaani vile alivyo binadamu wa kawaida na wao ndivyo walivyo. Maanake ni kwamba wana mwili na nyama, wanasikia hali zote za kibinadamu za kuwa na njaa, kukasirika, kuugua na vitu vyote ambavyo vinamkabili mwanadamu wa kawaida, na wao pia wanakabiliana navyo. Mungu amewaweka hawa watu katikati yetu, ni kama mtihani fulani kwetu au mtego kwetu, lakini tumekuwa tukijikwaa tulio wengi bila kujua. Mungu akaniambia nifundishe somo hili ili iweze kutusaidia, na ndivyo ambavyo nami nimeleta kwetu. Naomba tuende taratibu, Mungu atatusaidia. Tuna majuma mawili. Basi leo nataka tunizungumzie hiki kipengele cha kuhani. Kwanza tumtambue kwamba kuhani ni nani kwa mujibu wa Biblia. Kama tunafuatilia wote, bahati nzuri sisi wote ni wanafamilia wa maandiko na tumekuwa tukisoma neno hili kuhani, utalikuta mara nyingi sana kwenye vitabu vyote vya Agano la Kale. Utendaji wao na kazi zao nyingi zilipatikana sana kwenye huduma ya Agano la Kale. Ijapokuwa kwenye Agano Jipya wanatajwa, lakini kwa namna tofauti kidogo na kwenye Agano la Kale. Tutakwenda kuangalia, Mungu atatusaidia. Sasa ukiangalia vizuri sana kwenye Agano lile la Kale, utafahamu kwamba kuhani wa Mungu katika Biblia ni mtu au ni watu waliotiwa mafuta na kuteuliwa na Mungu kwa kazi zote za ibada mbele za Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu anayependa kuabudiwa, na ni moja kati ya kusudi la kutuumba ili tumwabudu na kumsifu. Na kwa kuwa tunatambua kwamba Mungu haonekani kwa macho wala huwezi kumuona, ilibidi yeye mwenyewe kwa uwezo wake na ukuu wake alionao na kwa mapenzi yake mwenyewe aliamua kuja kuteua baadhi ya watu katikati yetu, yani au miongoni mwetu. Alivyowateua wale watu akawatia mafuta. Alivyowatia mafuta hawa watu akawaweka Wafanye kazi zote za Mungu ambazo zinahusisha na mambo yote ya ibada, wawe ni wasimamizi wa ibada zote au wa shughuli zote za kimungu ambazo zinamhusu Mungu, zinamwakilisha Mungu chini ya jua. Mungu akaweka wale watu. Kwa lugha nyingine, alipowateua na kuwatia mafuta ni kwamba Mungu aliweka mamlaka yake ndani ya hawa watu. Kwa hiyo hawa watu wakawa wako karibu zaidi na Mungu. Unaona, wao ni watu ambao wanaweza wakamkaribia Mungu zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Tunayoona hayo kwenye maandiko, kwenye Agano hilo la Kale. Kwa hiyo huduma hii ya kuhani ilikuwa sio huduma kwamba mtu anaweza akatamani, yani mtu wa aina yoyote akatokea tu akatamani akasema na mimi nataka niwe kuhani. Hapana, haiwezekani. Ilikuwa ni chaguo la Mungu mwenyewe. Mtu alikuwa anateuliwa na Mungu mwenyewe anakuwa kuhani. Sasa tuanze kuangalia maandiko yanayotuthibitishia jambo hili kwamba ulikuwa huwezi kuichagua, bali ni Mungu ambaye alikuwa anateua kwa matakwa yake mwenyewe. Kwa hiyo ni wito kutoka mbinguni. Tukiangalia kitabu cha Waebrania, Waebrania ule mlango wa 5, naomba nianze hapo. Waebrania mlango wa 5, tutasoma mistari minne pale, kuanzia mstari wa kwanza ule na hadi ule mstari wa 4. Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4 inatupa kitu fulani kwa habari ya huduma hii. Anasema, kwa maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu. Unaona, ametwaliwa katika wanadamu, kwa ni mwanadamu kama wengine, ila Mungu amemteua, amemtwaa, amemtenga. Anasema amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Anasema awezaye kuwachukulia kwa upole wale wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo na kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu, hii pointi mshike sana, hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Unaona, hakuna mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii. Kwa ina maana ukishateuliwa kuwa kuhani, kwa lugha nyingine kwamba Mungu amekupa heshima, amekuvisha heshima. Kwa hiyo tayari moja kwa moja umekuwa mwenye heshima. Unaona, unaheshimiwa ukiwa ni kuhani, mtumishi wa Mungu aliye juu sana. Sasa Biblia inasema hakuna jitwaliaye, unaona, ila Mungu mwenyewe ndiye anayemteua mtu bila kuomba, bila kufikiri. Unashangaa tu Mungu mwenyewe ameshazunguka, ameangalia tangu mwanzo, anafahamu, akasema yule pale atakuwa kuhani wangu. Alafu Mungu anakuteua katikati ya wanadamu, unakuwa kama mwanadamu. Ndio anasema kwamba kuna wewe unaweza ukakosea kama mwanadamu mwingine. Ndio maana anasema na yeye anatoa dhabihu kwa ajili ya watu wengine, lakini pia atatoa na kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu ni mtu. Unaona, ana hali zote za kukosea. Sasa Mungu wa mbinguni amemweka huyu mtu pale ndani. Kwa hiyo tunaye kuhani wa namna hiyo, na ukiwaangalia hawa watu hasa kwenye Agano la Kale, ukijifunza ndo utaona kwamba hawa ni watu walikuwa ni special kweli kweli. Ni watu ambao walikuwa wanabeba mambo yote ya ibada, yaani vitu vyote vinavyohusiana na ibada vilikuwa viko chini ya hawa makuhani. Lakini Mungu alivyokuwa wa kipekee pia ni kwamba miongoni mwa hawa makuhani bado alikuwa ana uwezo wa kumchagua kuhani mwingine mkuu.
Unaona, alikuwa na kuhani mkuu katikati ya hawa. Lengo ni nini? Ili kwamba huyu kuhani mkuu ndiye alikuwa anapewa nafasi pekee ya kuingia hekaluni au patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka, ili akipeleka dhabihu za kwake mwenyewe na akitoa dhabihu kwa ajili ya watu wengine wote. Kwa hiyo yale aliyokuwa anaambiwa na Mungu alikuwa anayaleta, anawaambia watu. Watu wakiwa na mambo yao walikuwa lazima waende kwa kuhani, wamweleze kuhani, alafu kuhani ayachukue ayapeleke mbele za Mungu ili majibu yaweze kutokea. Kwa hiyo hii nafasi imewekwa katikati yetu, na Mungu alikuwa ameipa utaratibu ya kwamba lazima watu waiheshimu, lazima watu waitambue hii nafasi ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa kabla sijaendelea sana, nikawa najaribu kuangalia maandiko kwamba kwa nini Mungu aliweza kumleta huyu kuhani katika namna ya kibinadamu, lakini nikagundua kwamba kabla hajatokea kuhani wa kawaida wa namna ya kibinadamu, ni kwamba Mungu alimleta kuhani wa namna yake, yani kuhani wa kwanza kabisa wa namna ya kipekee. Mungu alikuwa anajua kwamba huduma hii ya kuhani itakuja kutokea, ndio maana aliweza kumtanguliza kuhani wa aina yake. Mimi namuita wa aina yake kwa sababu ni wa kipekee, ambaye tunasoma maandiko, ukisoma unashangaa sana kwamba huyu naye ni wa namna gani, lakini kwa kuwa tuko na mwanatheolojia na tumekuwa tukisoma maandiko na tukajifunza, tuko vyuoni, tutafahamu kwamba huyu alikuwa amewekwa kwa ajili ya kuwakilisha kitu fulani, na ndio maana aliweza kutokea. Kwa hiyo kuhani wa kwanza ambaye tunamuona katika Biblia, au huduma ya kuhani ya kwanza kabisa ambayo tunaiona kwenye Biblia, tunaiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 tunakuta kuna huduma, Mungu amemteua mtu wa kwanza kabisa kuwa kuhani, lakini yeye kwa namna nyingine naweza nikasema ana namna yake. Kwa hiyo tunaweza kusema si mtu au ni Mungu, ni mtu au ni Mungu, ni namna gani kwa jinsi ambavyo alivyo, lakini tusiende kwenye maswali kwamba yeye yukoje, ila tunamuona kwamba ndiye kuhani wa kwanza. Pointi yangu ni kwamba Mungu alimleta kuhani wa kwanza katika Biblia ambaye anaitwa Melkizedek. Tunamuona ndiye aliyekuja kuitambulisha huduma hii mbele ya Ibrahim. Ya sura ya 14 Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 14, basi tutasoma mistari wa kwanza, mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Nisome hiyo minute, tutamkuta huyu mtu na huduma hii ya kuhani. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 hadi 20. Biblia inasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Anasema akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Abrahamu naye akampa huyu mfalme wa Salemu, ama kuhani huyu wa Mungu aliye juu sana, akampa sehemu ya 10. Na ukipata kutoka hapa sasa ndio unagundua kwamba kumbe Mungu baadaye, baada ya safari fulani, baada ya hapa ukisoma ndio tunakuta kwamba sasa Mungu baadaye alipokwenda kutambulisha ibada katikati ya wana wa Israeli, alipokuwa anataka kuabudiwa sasa, baada ya kuwa amewatoa katika nchi ile ya Misri, ndipo Mungu sasa akaileta tena huduma hii ya kikuhani, akaitambulisha sasa katikati ya wanadamu wa kwanza ambao walikuwa ni wana wa Israeli, akawawekea pale huduma. Ijapokuwa pia kuna makuhani, labda nizungumze hapa, ambao wako upande wa shetani, yani maanake wako kwenye ibada za miungu mingine, napo pia wako makuhani.
Umeona kwamba hata watu wengine kwenye ibada zao ambazo ni tofauti na za Mungu wetu, wao nao wana makuhani wao. Umeona, Biblia iko wazi kabisa inaeleza makuhani wa Baali, makuhani wa madhabahu za giza, nao wamesimama pale kama makuhani. Lakini mimi nazungumzia huduma ya kuhani wa Mungu aliye juu sana, kwamba Mungu alipoitoa kule kwa Melkizedeki, baadaye walipotoa Israeli katika Misri, Mungu akaitambulisha huduma hii ya kuhani, akaileta mbele kabisa. Sasa kabla sijaendelea, nataka tu nizungumzie kitu kingine kidogo, ya kwamba huduma hii au nafasi hii ya kuhani katika Biblia, huduma hii ya kuhani katika Biblia, ukitazama kwa makini sana na ukatulia, utakuta kwamba ni nafasi pekee ambayo inashabihiana na nafasi ya kifalme. Yaani huduma ya kuhani na ufalme na huduma ya kifalme, au nafasi ya kuhani na nafasi ya kifalme, ni huduma ambazo zinashabihiana, zina tabia moja. Unaona kivipi? Ni kwamba kama ndio maana tumesoma hapa kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema Melkizedeki mfalme wa Salemu. Unaona, alikuwa na vyeo viwili. Kwanza alikuwa ni mfalme wa Salemu, halafu anasema kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa huduma hii ya kikuhani inashabiana sana na nafasi ya kifalme. Unaona kwa nini? Kwenye agano hili vizuri sana utakwenda kulisoma na kwenda kuangalia. Kwa nini nazungumza kitu kama hiki? Ni kwamba huduma au nafasi ya kifalme ni kwamba mtu anapokuwa mfalme, hakuna mtu mwingine yeyote anaweza akarithi ile nafasi ya ufalme isipokuwa mtoto wa yule mfalme. Na mtoto yule mfalme sio wote, ni mmoja. Atakayeteuliwa mmoja tu ndio atachukua ile nafasi. Kwa hiyo baba yangu au baba yako alikuwa ni mfalme, amezaa watoto 7. Katika wale watoto 7 atatokea mtoto mmoja tu atakuwa mfalme baada ya baba yetu ambaye ni mfalme. Na baada ya pale na yeye tena atazaa watoto, hatatokea mwingine. Yaani kwamba wale watoto wengine waliosalia hawawezi kupata ile nafasi isipokuwa yule ambaye ameteuliwa kuwa mfalme anapozaa mtoto, na yule ndo anakwenda kuwa nani? Mfalme. Sasa hata kwenye huduma hii ya kikuhani iko hivyo hivyo. Mungu alipokuwa amewateua huyu ni kuhani, ni kwamba akitoka yeye, anayefuata kuwa kuhani alikuwa lazima atoke kwenye viuno vya huyo kuhani. Zaidi hapo ilikuwa haiwezekani. Zaidi hapo ilikuwa haiwezekani. Ifuatilieni vizuri sana. Kwa unaweza kusema kumbe ilikuwa ni kama inashabihiana na nafasi ile ya kifalme. Tuangalie kwenye Kutoka, tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 40 inatupa picha. Tuangalie Kutoka sura ya 40 ndo tutaona namna gani ambavyo huduma hii inashabihiana na huduma ya kifalme. Mungu anaitambulisha pale. Tutaanza kusoma mstari wa 12 pale. Tusoma mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Anasema Kutoka sura ya 40 mstari wa 12 hadi 16. Anasema, kisha utamleta Haruni na wanawe. Unasikia? Kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Mstari unaofuata anasema, kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao, nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele. Naomba mshikeni neno, Ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Biblia inasema mstari wa mwisho wa 16, Musa akafanya hayo yote kama yote Bwana aliyomwagiza ndivyo alivyofanya. Sasa kwa kuwa sisi ni wanafamilia wa maandiko, tunaelewa Mungu anaposema milele, anaposema neno milele, unaona ameliweka hapo milele, tunaelewa hakuna mwisho. Unaona anasema watatumika katika ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote. Kwa hiyo Mungu alivyomteua Haruni, akachukua na watoto wa Haruni, wao nao wakaingizwa pale. Kwa maana anapoondoka Haruni lazima mtoto wake achukue nafasi. Na ndio maana ukisoma maandiko utaona vizuri sana kwamba waliokuwa wanafuata kwenye ukuhani walikuwa ni watoto wa kikuhani. Akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Yaani hawatoki sehemu nyingine. Kwa wana tabia kama ya kifalme. Huwezi ukachukua mfalme wa upande mwingine, labda awe ameasi, amepindua. Unaona, yule akipindua ule ufalme akawa mfalme na yeye ana akafanikiwa kwenye mapinduzi yake, bado na yeye pia anapokuwa ameondoka hawezi kuchukua mtu mwingine ule ufalme, ni watoto wake mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni tabia au kanuni ya huduma hii ya kifalme, na ndio maana Mungu anapoitambulisha kwenye maandiko matakatifu haitofautishi na ufalme. Unaona, hata kwenye Agano Jipya amesema kwamba sisi ni ukuhani wa kifalme. Unaona, tunaitwa ukuhani wa nini? Wa kifalme. Unaona, taifa takatifu. Yaani Mungu ametuweka pale. Kwa hiyo ina maana huduma hii ukishakuwa nayo lazima uelewe kwamba kuna mamlaka fulani ya kifalme inaingia kule ndani kwenye huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu hawa wakapakwa mafuta, wakaanza kusimama sasa kwenye mambo ya Mungu. Na ukiangalia sasa kwenye Agano la Kale vizuri sana ndio utaona ni namna gani watu hawa waliweza kupewa heshima. Watu hawa namna gani ambavyo waliogopewa. Wenzetu kwenye Agano lile la Kale waliweza kutambua huduma hii kwa sababu ni watu ambao walionekana wako karibu na Mungu kuliko mtu mwingine yeyote. Ni watu ambao waliyabeba mambo ya Mungu. Sasa katikati ya hawa makuhani ambao Mungu aliwachukua, tukisoma kwenye Biblia, labda niendelee kidogo nizungumze kitu kimoja, ni kwamba waliteuliwa pia kutoka kwenye kabila moja la Lawi. Kwa sababu kulikuwa kuna makabila 12, lakini kuna kabila moja la Lawi ndio ambalo liliweza kuteuliwa na Mungu kwamba hili ni kabila la Mungu. Kwa hiyo likatolewa kwenye kabila la Lawi, na ndani ya kabila lile la Lawi hata Musa pia anatoka kwenye kabila hilo la Lawi. Sasa lile kabila la Lawi ndilo ambalo lilitoa huduma hii ya kuhani tunaiona kwa mara ya kwanza, lakini akitolewa Musa akitolewa Haruni. Unaona, akitolewa Haruni ili aweze kwenda kuwa kuhani mkuu. Halafu wale wengine, yale makabila mengine au zile koo zingine kwenye ile kabila ya Lawi, zile koo zingine, wao walipewa huduma ya Walawi. Naomba muelewe huduma ya nini? Ya Walawi. Ina maana walitumika chini ya kuhani. Unaona, walitumika chini ya kuhani. Kuna shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika kwa sababu watu walikuwa wanatembea na ile hema. Kwa walikuwa ni watu ambao walikuwa wanahusika kubeba hema, vile vifaa vya hema ya kukutania. Walikuwa wanakusanya, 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 wanabeba. Walikuwa ni Walawi tu, walikuwa wanahusika na hiyo shughuli. Lakini lile sanduku lile la agano lilikuwa linabebwa sasa na hawa makuhani, watoto wa makuhani hawa, kwani mwenyewe ndio alikuwa anashika lile sanduku, wanaondoka nalo. Lakini vifaa vingine, vyombo vingine vya vinavyohusiana na Mungu, vyombo vya huduma, vyombo vya ibada vilikuwa vinashikwa na hawa Walawi. Hasa Walawi walipewa huduma ya Walawi tu, hawakuruhusiwa kabisa kabisa kuingia kwenye huduma ya kuhani. Ile nafasi ya kikuhani hawakupata, waliishia kwenye huduma ya Walawi, na walikuwa na haki zao kama Walawi. Walipewa mambo mengi tu kwamba na hata mambo ya kisadaka waliambiwa, hizi sadaka za Walawi, sadaka za makuhani, sadaka za Walawi, sadaka za makuhani, zote zilitengwa, wakawa wamewekwa pale pembeni. Kwa hawakuhusishwa kabisa na mambo yanayohusiana na huduma ya kikuhani.
Mimi nazungumzia huduma ya kikuhani ambayo ni huduma ambayo huwezi ukaiomba kokote, ukamwambia Mungu nataka niwe kuhani au Mungu nataka niwe mtu wa namna fulani. Ni Mungu mwenyewe anaamua kukuita na anakuteua miongoni mwa wanadamu, anakufanya kuwa kuhani. Unasimama pale ili uweze kubeba mambo ya Mungu kwa ajili ya watu walioko pale ambao wamezunguka, ili uweze kuifanya ile kazi ya Mungu kama ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo hii ndiyo nafasi ya kuhani, nitaka nielezee kwa namna hiyo. Lakini sasa basi labda nizungumze kitu kimoja hapo kabla sijaendelea, ili tuweze kuangalia sasa kwamba Walawi nao walifanya nini. Umeona kuna kisa kimoja kikubwa sana kilitokea ndani ya Biblia kwamba Walawi walipopewa ile nafasi yao kama wao hawakuweza kuridhika, waliona kana kwamba Mungu amewaonea, kwa wakawa wanatamani na wao waweze kuwa makuhani. Kitendo hiki kilisababisha Mungu afanye tukio, huwa naliitaga nikisoma kwenye Biblia huwa mpaka naogopa na kutetemeka, kwamba kuna wakati unapotamani nafasi ambayo sio ya kwako katika ulimwengu wa roho, kuna kuwa na mtikisiko mkubwa mno. Unaona? Ya, kwa sababu ni kama vile unataka kwenda kupindua au na kubadilisha ule utaratibu ambao Mungu alikuwa ameweka yeye mwenyewe kwa makusudi yake makamilifu. Hasa hata kwenye safari ya wana wa Israeli bado hawa Walawi ambao nimesema ni walipewa nafasi fulani ya kutumika pamoja na kuhani, hawakuridhika juu ya ile nafasi waliokuwa wamepewa, ndipo wakawa wametaka na nafasi ya kuhani. Basi kwa tendo lile Mungu alifanya kitu cha ajabu sana, cha ajabu sana ambacho kilikwenda kutokea. Cha ajabu, cha ajabu, cha ajabu mno. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Hesabu sura ya 17. Ila ukipata muda kwa wakati wako, naomba wewe usome kuanzia sura ya 16. Utakutana na tukio moja mimi naita la aina yake. Wewe utaliita kwa namna yako, mimi nimeita la aina yake, kwamba kuna gurupu la Walawi ambao walikusudiwa kuwa Walawi, ila waliamua kuinuka kinyume cha Musa pamoja na Haruni. Na pointi kubwa ilikuwa sio nafasi ya Musa, ilikuwa ni nafasi aliyopewa Haruni kama kuhani mkuu. Sasa kwenye ile vita na ule mgongano wa kutaka kufahamu nani ni nani, nani ni yule na huyu ni nani, Mungu aliweza kufanya kitu kwangu naita cha kipekee sana. Huwa nikisoma nasema Mungu wewe ni wa ajabu. Tusome sura ile ya 17, haina mistari mingi, tutaenda tutakimbia. Anasema, kisha Bwana akasema na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba, na katika wakuu wao wote, kama nyumba za mababa zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Na katika fimbo ya Lawi, unasikia, utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba ya baba zao. Nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nanyi. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya watu wa Israeli wanung'unikayo juu yenu. Anasema basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu, kama nyumba za mababa zao zilivyokuwa, fimbo 12, na fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao.
Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Ilikuwa siku ya pili yake, Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka na imetoa machipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Kisha Musa akazileta nje hizo fimbo zote kutoka hapo mbele za Bwana na kuziweka mbele ya wana wa Israeli wote. Nao wakaangalia, na kila mtu akaitwaa fimbo yake. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi, ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi. Unasikia anavyoita wana wa maasi, ili uyakomeshe manunguniko yao wanayoninung'unikia, ili wasife. Basi Musa akafanya vivyo kama Bwana alivyomwagiza, ndivyo alivyofanya. Kisha wana wa Israeli wakanena na Musa na kumwambia, angalia, sisi twafa, twaangamia sote, twaangamia. Kila mtu akaribiaye, kila mtu akaribiaye aikaribiaye maskani ya Bwana hufa. Je, tutakufa pia sote? Sasa unaona maajabu yake hapa. Ukisoma sura ya 16 unakuta kuna watu walikwisha kufa. Kuna mkutano wa Kora na Abiramu, tumesoma pale, walikufa watu 250. Kwa nini walikufa? Kwa sababu walikuwa wanabishana na Musa na Haruni, wanamwambia kwamba haiwezekani ninyi mjitukuze mbele yetu siku zote, haiwezekani muwe nyie. Sasa wakati wanabishana, wanatamani ile nafasi. Sura ya 16 Musa anawaambia hawa watu anawaambia kwamba Mungu amewapa nafasi ya ukuhani ya Lawi. Je, mnataka na nafasi hii ya kikuhani? Musa alikuwa anajaribu kuwaelezea sana hawa wana wa Lawi, wana wa Kora, lakini hawakuelewa hata kidogo, wakabishana naye. Mwisho wa siku wakafa wote. Tunasoma ile sura ya 16, Mungu akabidi awapige wote wakafa. Maana Musa alikasirika akasema, wakifa kifo cha kawaida Mungu hajaniita, lakini kikitokea jambo lingine ndio mtajua. Wakafa. Baada ya kufa bado watu waliendelea kwamba umeua watu, sasa inakuwa hatujapata majibu bado. Ikabidi Mungu sasa amwambie Musa, nataka nifanye tukio la ajabu. Kama mnavyojua fimbo ni kavu, lakini zikaletwa katika hema kukutania. Yaani ndani ya usiku mmoja wanaamka asubuhi wanakuta fimbo moja iliyokuwa kavu ya Haruni imechipuka na ina machipukizi na malozi yako pale. Na ni moja kati ya vitu ambavyo kama wale wasomi wanaofuatilia utakuta kwamba hii fimbo ni moja kati ya vitu ambavyo viliingizwa kwenye sanduku lile la nini, la agano. Sanduku la agano lilikuwa na vitu kama hivi, lilikuwa lina hii fimbo, lilikuwa lina kopo la mana na lilikuwa lina mawe. Umeona yale yaliyoandikwa amri 10 ndio ilikuwa imewekwa kwa wanabeba vitu hivyo tu, vilikuwa vinawakilisha uwezo mkubwa sana wa Mungu anayetisha. Alikuwa ni moto ulao, ukiligusa lile sanduku, ukilinyoshea kidole, ulikuwa unakwenda na maji kwa sababu ya vitu kama hivi. Sasa aliyekuwa anaruhusiwa kulibeba lile sanduku alikuwa ni makuhani. Makuhani pekee ndio alikuwa anabeba lile sanduku, lakini wengine walikuwa wanafanya huduma zingine, lakini sio huduma hii ya kikuhani. Kwa ndugu zangu, nimetaka nizungumze kitu, nianze kuizungumzia hii huduma, tuitambue kwamba ni huduma ya namna gani, ya kwamba si huduma ya kujitakia, ni wito. Yaani ni wito kabisa. Mungu anamuita mtu bila kupenda, bila kutamani, bila kujua, yaani hukuwa na wazo hata moja. Unashangaa Mungu anakuita, anakuambia nataka uwe kuhani, nataka usimame kwenye nafasi fulani ya kikuhani, nataka ufanye jambo fulani ya kikuhani. Basi ukishakaa pale, umebeba mamlaka ya Mungu, unamwakilisha Mungu duniani, una sura ya Mungu, naweza nikasema hivyo, ile sura ya Mungu, ule uwezo wa Mungu unakuwa ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo Mungu anatembea naye, ameweka baraka juu ya huyo mtu. Yani mambo yote, unaona, mambo yote yako huyo mtu ameyabeba kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Sasa leo nitaka nizungumzie tu hiyo nafasi ili kwamba na masao nimepewa majuma mawili, ili juma linalokuja nizungumzie sasa tunatakiwa tufanye nini kama wanadamu. Ndio nasema tunatakiwa kuiheshimu hii nafasi. Na nimeileta hii kwa sababu gani? Kumekuwa na tatizo katikati ya makutano ya watakatifu. Kumekuwa na tatizo kubwa katikati ya makutano ya watakatifu, hasa kwenye kizazi hiki tulicho nacho.
Unaona? Naona kabisa kwamba kama mnafuatilia, mnafanya research, tunataka twende kama kuwa kama wana wa nani? Wa Kora. Nimeziona hizi tabia kwamba unakuta watu wanatamani nafasi fulani, kana kwamba yule aliyekaa kwenye ile nafasi amejiweka, na mimi natamani niwe kama yule pale. Sikiliza, unaweza ukawa na uwezo mkubwa mno, unaweza ukawa na vitu tofauti, lakini ile nafasi ya kuhani ni tofauti sana. Na labda nizungumzie kwamba nafasi ya kuhani ni tofauti na nafasi ya nabii, tofauti na nafasi ya mtume, tofauti na nafasi ya huduma zingine. Ndio maana hata Musa pamoja na ukuu wake aliokuwa nao, pamoja na uwezo wake aliokuwa nao Mungu amempa, lakini hakuweza kuchukua nafasi ya kuhani. Musa mwenyewe hakuigusa ile nafasi. Ile nafasi ilibaki kwa Haruni peke yake, hata Musa hakuiendea. Na kuna tatizo la kuto kuiheshimu hii nafasi ya kuhani ambayo nadhani nitaielezea sana katika juma lijalo hii nafasi nitakapoanza kuzungumzia namna ya kuiheshimu au tunatakiwa tuiheshimu hii nafasi ya kuhani. Leo nitaka tunielezee kwamba nafasi ya kuhani ni nafasi ambayo mimi naita ni nafasi ya kipekee mno, ni nafasi ambayo Mungu ukijua kwamba hapo unapokaa umezungukwa na kuhani, niombe tu nikutahadharishe, naomba uwe makini sana, kwa sababu huwezi kulingana na huyu kuhani, huwezi kufananishwa naye kwa namna yoyote, ijapokuwa ana umbo kama la kwako, anaongea kama wewe, na wakati mwingine unaweza ukawa na elimu kubwa kuliko yeye, na unaweza ukawa labda na utajiri au mali kuliko yeye. Nataka nikwambie uwepo wake kuhani katikati yako, ndugu unayenisikiliza, ndio chanzo cha wewe kufanikiwa, ndio chanzo cha baraka zako, ndio chanzo cha neema ambayo imekuzunguka. Neema ambayo imekuzunguka imesababishwa na huyu, kwa sababu Mungu amemsogeza karibu. Na ndio maana katika jamii ya Israeli walipoingia kwenye ile nchi ya ahadi, waliporithiwa, walitawanywa hawa watu, wakaenda kila mahali ambako hawa watu walikuweko. Ndio maana wakaambiwa wasipewe urithi hii kabila, ili kwamba waweze kuwa karibu na watu, waweze kuwafundisha watu mambo ya Mungu, na waweze kwenda kuyaishi, waweze kwenda kuyafanya, waweze kwenda kuyabeba na kuweza kujua kwamba Mungu yupo katikati yao muda wote, kwa sababu ya hawa, maana walikuwa ni walimu wa sheria za Mungu ambazo alikuwa ameziweka katikati ya jamii yake. Na ndivyo ambavyo hata leo inaendelea huduma hii ya kikuhani, haijakoma, ijapokuwa kwetu sisi imekuja kwa namna nyingine ambayo nitaielezea pia. Kwetu sisi imekuja kwa namna tofauti, lakini iko vile vile na unautendeka ni kama ule ule, maana Mungu kuna watu amewateua katikati yetu, amewaweka ili waweze kubeba mambo ya Mungu na mambo haya matakatifu, si kwa kupenda kwao, bali waliteuliwa. Ndio wana wengine mpaka leo wanalia, hawatamani, wanatamani kujiuzuru. Hii nafasi huwezi kujiuzuru, inakupeleka mpaka kifo, ndo mwisho. Yani ndivyo ilivyo, ni kama huduma ile ya kifalme. Sasa kwa sababu ya muda wangu najaribu kuangalia muda ili niweze kuacha maswali mawili matatu. Naomba kwa leo niishie kwanza hapa, halafu nimkaribishe Brother Jelly aweze kutupa yanayofuata baada ya hapa kwa hizi dakika chache kabla tujafika ile dakika ya mwisho kabisa ya kipindi chetu. Mungu awabariki sana wote. Amen, amen, amen. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa kutuanzishia vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya somo hili kubwa zuri, naweza kasema mwafaka kwa kufunga mwaka, la itambue na kuheshimu nafasi ya kuhani. Tumejifunza mengi katika introduction ya siku ya leo, na kama alivyosema kwamba sehemu ya kuheshimu itakuja ile sehemu ya pili, Mungu akipenda, wiki ijayo. Basi kwa hivi sasa tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Angalia simu yako, angalia muda wako, angalia tena simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6. Muda hatuna kwa siku ya leo. Alama nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo. Tunaamini kabisa unaweza kufit swali lako vizuri ndani ya dakika 2. Atakayejibu kani mwalimu wa mtu mwingine, dakika 1 upendeleo, dakika 3. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Brother Allen kutoka Houston, karibu.
Asante. Ya, nilikuwa nauliza swali kwamba kama alivyosema mtumishi kwamba Mungu alisema kwamba ukuhani wa Haruni ni wa milele. Ni lini ulikomeshwa? Na kama ulikomeshwa, je, kwamba kuhani wa sasa hivi anatakiwa awe na sifa zile zile kama ukuhani wa Haruni, including kwamba aoe bikira, awe asiwe na kilema, au sheria ilibadilika wapi katika masuala makuhani? Amen.
Amen. Swali zuri kabisa, moja kwa moja kwa mwalimu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Ninaomba nimrudishe kwenye Waebrania ile niliyosoma pale mwanzo pale, pana jibu lake zuri sana. Waebrania ile sura ya 5. Brother Allen, Mungu akubariki sana kwa swali. Mimi nilisoma kuanzia nikaishia mstari wa 4. Niliishia mstari wa 4 wa Waebrania sura ya 5, niliishia mstari wa 4 anaposema, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ya, anasema ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Sasa mstari wa 5 Brother Allen ndio nakupa sasa ile jibu lako kwamba huduma ilikomaje. Anasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Hapo ndipo ambako sasa ule ukuhani ulikoma, Brother Allen. Mungu alipomleta Kristo ndo akawa kuhani mkuu sasa milele. Na ukiangalia ni kwamba Kristo Yesu hakutoka kwenye kabila ya Lawi. Ndio nilikuwa nasema ningezungumzia wiki ijayo, ila umeniwahi kuuliza hilo swali. Yeye hakutoka kwenye Lawi, lakini kule kwenye makuhani wale nimesema lazima alikuwa anatoka kwenye ukoo wa Lawi, afu kwenye ukoo wa Haruni, kwenye ukoo wa Lawi, lakini kwenye nyumba ya Haruni ndio alikuwa anatoka makuhani peke yake. Sawa, lakini Mungu huku sasa anakuja kubadilisha sasa. Tunamuona Kristo hatoki kwenye kabila lile, anatoka kwingine kabisa. Ndipo alipokwenda kugeuza mambo yakabadilika, ndo akatokea akiwa ni kuhani mkuu milele sasa. Kwa hapo ndipo mambo yalibadilika, Brother Allen. Nadhani umenielewa. Kwa sababu ya muda nimejibu kwa ufupi, lakini kwa ufahamu mpana sana kwa mujibu wa maandiko. Amen.
Amen. Brother Allen, tuko pamoja?
Bwana Yesu.
Tuko pamoja nafikiri, ila nafikiri section B ya kujibu.
Amen. Subiri kidogo. Pale ambapo
Okay, ile ya mavazi na kuoa sijui.
na kutokuwa na kilema.
Tabia za kuhani zile zimepotea, kwamba sasa hivi yoyote anaweza, Mungu anaweza kumteua hata kilema au bila hata kama ameoa mtalakiwa, kwa sababu wale kina Haruni waliambiwa kwamba pamoja na kutoka walikuwa hawatakiwi kuoa mwanamke ambaye sio bikira. Sasa hii inauliza kwamba hizo sifa sasa hivi hazipo tena. Amen.
Mwalimu karibu.
Amen. Nilikuwa nataka kusubiria kauli yako hapo.
Naam.
Bwana asifiwe.
Naam. Amen, amen.
Ya kama nilivyosema mwanzo kwenye mafundisho yangu, nilisema kwamba ile huduma ya kikuhani ya kwenye Agano la Kale imebadilika, iko tofauti kidogo na kwenye huduma ya Agano Jipya. Kwenye huduma ya Agano Jipya hatuna hiyo huduma ya kuhani, isipokuwa tuna zile huduma tano ambazo Yesu alizitambulisha kama kuhani mkuu, na sasa zinafahamika kwamba tuko na mtume, tuko na nabii, tuko na mwinjilisti, tuko na mchungaji, halafu tuko na mwalimu. Ijapokuwa ukiangalia wanaopaleti kama vile vile utendaji wao kama vile wale wa kule mwanzo, lakini kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu hatuoni baadhi, nadhani hata kwetu sisi hatuoni vile vifaa na mambo mengi ambayo yalikuwa yakifanyika kule zamani. Sasa hizi haifanyiki, ni baadhi ya watu wachache na makanisa machache tu ambao ndo yanajaribu kuoperate kama vile mwanzo, ambao wana mavazi kama vile tunaweza tukaangalia labda kama kanisa la KKKT, hawa wa nini, hawa Roman Catholic na watu wengine, lakini walio wengi hawana mavazi, tunakwenda tu vyovyote vile. Unaona mambo yanakwenda. Kwa kuna utofauti kidogo, nilikuwa nataka nijibu Brother Allen. Na kwa sababu hiyo sasa hata hicho kipengele cha tabia kwamba utaoa si bikira utafanyaje na nini, kwa sasa hivi hiyo biashara haipo.
Brother Allen, haipo kwa sasa hivi. Unaona? Kwa sababu sasa hivi tumesimama sana kwenye neema, hatuko kwenye sheria. Wale walikuwa wanaoperate kwenye sheria, sisi tuko kwenye neema zaidi. Umeona, na wokovu ukiwa umetangulia. Nadhani ni jibu tu hapo, na kama kuna mtu mwingine mtumishi anaweza kaongezea kujibu kutoka hapo, anaweza pia akaweza kuongezea kuweza kumsaidia Brother Allen. Amen.
Amen. Asante katika hilo. Mwaliko umeusikia huo, najua kuna ambao wanataka kuzungumza, but kama kuna mwenye cha kuongeza katika hili kabla tujaenda katika swali la pili. Amen. Umependa ukimya huo, Brother Allen, sasa tuko pamoja.
Yes, tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Naam, mtu mwingine changamkia muda. Bonyeza alama ya nyota nambari 6 kwanza ikitoka katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen. Asante kaka Jerry. Amen. Mimi ningependa kuuliza, mimi nilijua ya kwamba baada ya Agano la Kale kuhani mkuu alikuwa ni Yesu. Yeye ndo alichaguliwa kuwa kwamba huyu ndo kuhani ambaye Mungu amependezwa naye, kwamba hakuna. Sasa unavyosema kwamba wako kuhani ambao anaweza kuwa sio tajiri, anaweza kuwa yupo, ina maana kuna kuhani. Je, labda mimi swali langu niweze kuuliza, kuna kuhani ambaye unamfahamu ambaye yupo sasa hivi ukamtaja kama vile Melkizedek ulivyomtaja kwamba kuna kuhani hapa ambaye anafahamika duniani au hata katika hii prayer line, labda huyu ni kuhani, au katika dhehebu fulani huyu ni kuhani ukamtaja? Kwa sababu mimi ninachojua kwamba so far kuhani ni Yesu Kristu ambaye ndio tunamsubiri aje kuja kuwa kama mfalme, kukaa kwenye kiti chake cha ufalme. Hicho tunasubiri kwamba atakapokuja na kukaa katika kiti cha ufalme. Sasa unakuta kwamba kuna kuhani kabisa, anaweza kuwa ni maskini, anaweza kuwa ni tajiri, yuko ana umbo kama la binadamu kama kuhani. Je, kuna mfano ambao unaweza kusema huyu ni kuhani? Amen.
Amen. Swali zuri kabisa hilo, na mwalimu nitachombeza cha kuongeza hapo. Kuna mtu alikuwa ameuliza hapa mapema kabisa alivyoona title. Kuna hawa tumeshazoea kusikia kwamba kuhani wa zamu kwa siku ya leo. Lile tumizi la kuhani wa zamu kwa siku ya leo ni kupaishana, ni mbwembwe ama ina maana hiyo hiyo? Lakini tuanze kabisa na swali la Messi and then kama muda ukiruhusu swali la nyongeza. Karibu.
Amen. Asante sana Brother Jerry kwa swali, lakini pia asante sana Damese. Nataka tu nijibu, nirudi pale pale kwenye Waebrania. Nadhani kama dada Mese ameisoma vizuri, anaweza akaelewa kwa mapana swali lake, jibu lake anaweza kalipata pale ambapo mstari ule wa ngapi ule wa 5 anasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliye mwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Nadhani nilipokuwa nafundisha nilizungumza nikasema kulikuwa kuna makuhani halafu kuna kuhani mkuu. Unaona, kuna makuhani na kuna kuhani mkuu. Kunaomba elewe hapo. Kwa Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Sasa kuhani mkuu hawezi akawa kuhani mkuu bila kuwa na makuhani wengine wadogo. Kwa wako makuhani wadogo, ila yeye ndio boss wa makuhani wote, Yesu Kristo. Sasa kwa Yesu Kristo ni kuhani boss ambaye tunamtegemea. Yaani sisi makuhani wengine wadogo wa chini tunamtegemea aje, yeye ndio boss na ndio anayeoperate wote ambao wako makuhani. Sasa kwa picha akaniuliza, je, kuna mfano ambaye tunaweza kusema huyu ni kuhani? Sasa nijibu tu kirahisi katika hali ya najua swali muda umeisha, mtauliza swali lingine, na mimi namjibu namwambia ndio, tunaye kuhani sasa hivi. Labda nije kwenye kanisa letu la Umoja, tunaye anaitwa Absalom Nasua, ndio kuhani mkuu. Yaani ndio kuhani, lakini kuhani mkuu ni Yesu, ila yeye ndio kuhani wa huduma ya nini? Ya moja. Nimejibu hivi. Nadhani amenielewa sasa. Kwamba kuhani mkuu ni Yesu Kristo, na hapa kwenye kanisa la Umoja tunaye kuhani anaitwa Absalom Nasua, ambaye yeye na sisi tunamsubiri kuhani mkuu wote kwa pamoja aje.
Amen.
Sasa narudi swali la lile la ngapi umesema lilikuwa linasemaje hilo swali lingine, nikumbushe kidogo brother J.
La nyongeza. Yep, la nyongeza. Wanasema ya watu wanavyotamka, namshukuru kuhani wa zamu. Kuhani wa zamu kwa siku ya leo ni fulani katika matangazo. Lile tumizi ni sahihi ama ni kunyanyuana?
Kama labda nizungumze kama ni kiongozi, labda niseme, labda nitumie hili neno kwamba kama ni pastor, yani huyo mtu ambaye anasimama kufanya huduma hapo, kama ni pastor, umeelewa vizuri? Halafu mtu akasema tuna kuhani, kama nilivyosema kwamba kwenye kila huduma kunakuwa kuna mchungaji kiongozi, labda nizungumze hili neno, na kunakuwa kuna wachungaji. Sasa tunapeana hilo zamu, kwa ile neno liko sawa, tunapeana zamu. Kwa kama mimi, kwa mfano kama leo mimi ni zamu yangu, nafukiza uvumba sasa. Unaona? Kwa hiyo yule anaweza akasema kwamba sasa kuhani wa zamu. Kwa mimi leo nimekuwa kuhani wa zamu, niko nafanya kazi hapa Brother Jane. Kwa hiyo iko sahihi. Ila sasa sijajua kwamba hapo wanaposema wanamaanisha huyo anayesema hapo, je, ni kweli ni kuhani au ni mtu ana huduma tofauti na hiyo? Hapo ndo sijajua. Lakini kama ni kuhani, ni mchungaji ambaye amesafishwa pale na huyo akasema hilo liko vizuri. Kwa sababu hata kwenye Yohana tunapata ile kwenye Luka kwamba Zakaria anasema alikuwa kwenye zamu yake, kulikuwa kuna makuhani wengine, ila zamu ikamwangukia nani? Zakaria. Maandiko yako wazi kwenye Luka sura ya kwanza pale mlango wa 5 mstari wa 5 unapata hiyo kwamba kule ikamwangukia nani? Zakaria, akawa anafukiza uvumba. Kwa wako sahihi, ikiwa yule anayefanya huduma ile anahubiri siku hiyo, anafanya mambo fulani, atakuwa ni kuhani. Iko sawa.
Amen. Sana yamekuja mengine mawili ya ziada hapa, lakini kwa sababu ya muda nitalazimika kuweka nukta kwa siku ya leo. Nichukua nafasi hii basi kumshukuru tena mtumishi wa Mungu mchungaji John Kapipi kuweza kuamka kabla ya saa 10 alfajiri kuweza kuwa pamoja nasi kutoka pale nyumbani Dar es Salaam, Tanzania. Sehemu ya kwanza ya kipindi hiki chetu cha Bible Study, somo kama ambavyo tumeweza kutangaziwa ni swala la kuhani, itambue na kuiheshimu nafasi ya kuhani. Sehemu ya kwanza siku ya leo. Kumbuka basi kusikiliza tena recording baada ya kipindi cha leo na kusubscribe katika channel yetu ile ya Bible Study, Umoja Bible Study YouTube channel, utakuta kipindi kile kule. Kabla tujitawanyika, basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu hii ya mwezi 12, and then aturudishia kipindi chako kwa sala ya jioni. Karibu tena mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Priska Munga Mshana, wewe binafsi Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen.
Jambo la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Pastor John Kapipi kwa jinsi ambavyo ametuongoza vizuri sana kwenye sehemu ya kwanza ya fundisho hili, na tunaendelea kusubiri sehemu ya pili. Tunaamini itakuwa pia ni nzuri sana sana. Binafsi nimebarikiwa mno kwa jinsi ambavyo mtumishi umeliapproach hili somo, na Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki pia baba.
Amen. Basi tutakwenda kwenye declaration yetu ya mwezi wa 12. Kwa mtu ambaye hajui kinachoendelea, mwezi wa 12 madhabahu yetu ya outreach inamshukuru Mungu kwa kusimama na madhabahu hiyo kwa mwaka mzima, na tunakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa state, viongozi wetu wakuu, wahubiri ambao wametuhudumia kwa kipindi chote. Kwa hiyo ni wakati wetu wa kwenda kumshukuru Mungu. Kwa hiyo chukua dakika moja kwenda kumshukuru Mungu kwa yote aliyofanya na yale ambayo anakusudia kufanya katika huduma hii. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, umesema wawili watatu wakipatana kwa jambo lolote
Haleluya, haleluya. Baba, katika
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, tunakuja mbele za uso wako Baba, tunakushukuru na kusema asante kwa
watakaloomba, Baba umesema utafanya. Majira haya na wakati huu Mungu, tunakuja tumesimama
Katika jina la Yesu Kristo wa
namna ambavyo Baba umekuwa pamoja na
pamoja
Nazareti,
sisi kupitia madhabahu ya
kwa mioyo ya shukrani kwa matendo
tunarudi tena tunasema
kuanza.
makubwa uliyoyatenda
asante sana kwa ajili ya
Tumeuona mkono wako,
katika madhabahu yetu ya
kubeba maombi
tumekuona Mungu
Outreach
katika huduma hii ya
ukitenda,
Bwana.
Bwana.
Umesimama na
Asante kwa kutupa hii
ukifanya Baba,
viongozi wetu wakuu, Pastor
neema, asante kwa maono ya
kwa ajili yetu, kwa
wetu Mwalimu
wokovu ambayo Bwana
jina lako
Pia,
umempa kuyasikia
Mfalme.
Sister Pudesiana,
dunia. Baba, tunakushukuru
Baba, asante
viongozi wa state
hekima pamoja na
Mungu kwa wema
wote
familia nzima.
wako Baba,
kabisa Bwana, kila mmoja kwa state yake.
Asante Bwana kwa ajili ya viongozi wote
tunakushukuru sana
Tumeuona mkono wako ukiwa juu yao.
wa zoni wa state, tunawaleta mikononi
Tunakushukuru sana Mungu,
Wa Novemba,
mwako Baba, tunanyenyekea Mungu.
tunakushukuru sana Bwana. Pokea sifa kwa
Tuombei
Asante Baba kwa kushughulika na idara hii
ajili ya walimu wote
Novemba,
ya kanisa
waliotuhudumia.
nataka
mzima.
Pokea sifa kwa ajili
tuko Desemba, tukutane
Asante Mungu kwa kushughulika na waombaji wote.
ya kila mada ambao Mungu umeongoza.
Tunakutukuza, tunakuinua,
Asante Mungu
Pokea sifa kwa
Tunakushukuru sana
tunalihimidi
kila kitu
sana, e Mungu
jina lako
ambacho
watu wa namna
Mfalme.
yote
Mungu
moja au nyingine.
Baba yetu.
Umetenda mambo makuu katika
Asante
Baba,
Asante Baba hata kwa
Baba,
maisha yetu Baba.
ajili ya
asante
yote katika
madhabahu hii ya umoja,
Tumeuona mkono wako, tumeziona
jina la Yesu
asante Mungu,
utukuza
nguvu zako,
Kristo aliye hai.
utukufu, heshima.
tumeuona uweza wako.
Tunalibariki,
Asante kwa ajili ya
Asante kwa ajili ya ushindi,
tunalitukuza,
Bwana
asante kwa ajili ya
tunalienzi jina lako
uliyotubariki,
Beba maono, asante kwa wachungaji,
kwa sababu umetenda, kwa sababu umefanya,
Yote ni vyako
asante kwa walimu
katika jina la Yesu
Mungu.
waliosimama, Roho
Kristo.
Sifa zote pokea wewe Baba, tunajua
Mtakatifu. Baba, tunarudisha heshima, adhama na utukufu katika kiti chako cha
Amen. Amen.
kututetea.
enzi, maana
Baba, tunakuja
Asante Bwana kwa kuwa umetenda,
wastahili Mungu wa juu,
Asante Mungu,
umefanya.
wastahili kurehemu,
Yesu tunakushukuru.
asante Jehova,
wastahili mfalme
Yesu
asante Baba.
wa wafalme, wastahili Jehova
tunakushukuru
Haleluya,
Yire, wastahili Jehova Shama.
katika jina la Yesu. Bwana
haleluya,
Baba, tunakushukuru,
aliye hai, umeona
haleluya.
tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru Muumba mbingu na
Amen. Amen.
Asante.
nchi, tunakushukuru Jehova Yire, tunakushukuru
Asante Bwana.
Amen.
Jehova Nisi.
Tunaomba.
Pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante. Amen. Amen. Amen.
Baba, tunakutukuza wewe. Amen. Haleluya.
Amen. Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu wote, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikisha, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen,
Amen.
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 Amen. Amen.
Haleluya.
Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutuongoza katika nasaha zako, kutuongoza katika declaration na sala jioni. Basi dawati ya Umoja wa Bible Study napenda kuchukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipekee baadhi ya watumishi ambao nimemwona hapa mama mtumishi Umoja Church First Lady Mama Esther Nasua, karibu tena katika kipindi chako, mchungaji Mangesho, dada Olivia, dada Glory Show kutoka pale Arusha, Gladys Msemo na kuona mchungaji Mwansa Mbungu wa Dallas. Nawashukuru sana kwa pamoja nasi kipekee, wale wapate nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo. Mungu aendelee kuwabariki tena na tena. Mtumishi wa Mungu Brother Allen kutoka pale Houston, dada Messi kutoka pale Connecticut katika maswali yenu kwa siku ya leo. Ni sehemu ya kwanza imekwisha, sehemu ya pili itakuwa wiki ijayo. Kumbuka basi tukutane katika muda na wakati kama huu katika namba hii hii ulioingia. Kisha kipindi hiki Prayer Line kwa hewani asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja wa Bible Study, dada Priska Mgaya Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Amani ya Bwana, usiku mwema, alfajiri njema kwa mlioko kule nyumbani East Africa. Amen.
Amen.
Amen.